Ya riadha ambapo timu ya Kenya itakayoshiriki kwenye mashindano ya bara Afrika kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18 na 20 imepokea jezi zake leo kabla ya safari yao ya kesho usiku kuelekea huko nchini Nigeria kwa makala ya tatu ya mashindano hayo yatakayoandaliwa baina ya tarehe 16 hadi 20 mwezi huu. Kumbuka timu hiyo ya wanariadha 47 imekuwa kambini uwanjani Kasarani kwa muda wa majuma matatu sasa. Huyu hapa Otuke anatuarifu zaidi.
Timu ya Kenya ya wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18 na 20 itakayoelekea Nigeria hapo kesho ilimotishwa na bingwa wa bara Afrika na Jumuiya ya Madola Ferdinand Omanyala, na alikuwa nahodha wa timu ya mwaka 2016 ya chipukizi chini ya umri wa miaka 20 Moffat Ngare kabla ya safari yao.
Kwa well prepared kwenda Nigeria. Last Africa niliendanga championship ya Africa 2023, nikaenda kuwa position 3 nikaleta bronze. And this year na focus, Mungu anisaidie nilete gold medal.
Timu hiyo ya wanariadha 47 imekuwa kambini uwanjani Kasarani kwa majuma matatu yaliyopita ikijiandaa kwa mashindano hayo ya bara Afrika.
I don't expect any issues concerning age problems. We have done a very good job as a federation to make sure that those who are going to compete are with the right ages and there will not be any issue. The equipment, especially the spikes, were brought yesterday from the US, Nike support, and of course any other material support they require, they are receiving today, and the allowances has already been given by Athletics Kenya.
Vile coaches walikuja hapa wametusaidia juu many athletes hapa vile tulikata timu wengi wao kwa wanajua kama kuset block, but vile coaches wamekuja hapa at least tunaona kwa sprint tukana very much improvement, na hata mtu akitoka hapa anajua anasema kutoka niingie team nime make improvement na najua tutaweza kuleta good medals kutoka Nigeria.
Kenya chini ya kocha mkuu Robert Ngisirei ilimaliza ya tatu kwenye makala mwaka 2023 jijini Ndola, Zambia.
I can see that this team is very, very strong and excited, and we are always optimistic of each team that goes out that they can do better than the other one. So I'm happy that this one, I can tell you that they're going to do much better than Zambia.
Timu yangu tumetrain vizuri na tujapata any discipline cases. Kila mtu alikuwa discipline na kila mtu alikuwa focus na kazi yake na kitu yenye alikujia hapa. Hakuna mwenye tumepata na indiscipline cases, na wote wako focus, wanatarajia waende walete medals.
Kenya ilitoa jumla nishani 14, dhahabu 6, fedha 2 na shaba 6 kwenye kitengo cha wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20, na katika kitengo cha wasiozidi umri wa miaka 18 ilitoa nishani 19, dhahabu 6, fedha 7 na shaba 6.